Nataka watu wangu nikimaliza, hiyo is a simple test, kila mtu aenda tafakari. Wakati polisi inafanya recruitment, wanatangaza sub county hii watoto 10, sub county hii 5, nini. Ukipiga toto Kenya mzima is about 1400. Ile siku ya passing out parade wamaliza training, wao wanatoa watu wangapi? 7,000, 8,000, si ndio? Hao wengine wametoka wapi? Na wengine wakitoka ni mfupi kama nyundo hivi, lakini wakati wanachukuliwa kuna mbao, ukiguza hiyo, ukisipoguza hiyo mbao, ukipita chini unapitanga, unaenda uchukua vitu zako ukienda, hata wewe ni mfupi. Sasa hawa askari wafupi hata wengine niko nao walitoka wapi? Wale watu ambao wanafuata, maana sisi kama Kitale, kama Bungoma, kama Vihiga, kama Busia, kama Kakamega, ile imetangazwa ndio tunapata tu, kama ni 20 ni hiyo. Lakini kuna mtu ambaye nafasi zetu zimefichwa, ambao tunataka tupate kama 500, lakini tunapatia 20 ili mtu mwingine aende ajaziwe. Let me tell you, kama nyinyi mnapata nafasi nyingi kuliko wengine, you have stolen from some innocent community. That is the reality. Meiba, you have stolen. Like today tukiambia serikali ya Kenya itangaze ile majina walimu wa JSS ambao chukule wote waweke kwa gazeti wote, it will cause a revolution. I say this with a heavy heart because countries kama Singapore, Malaysia na nini that we keep on mentioning, our jamaa in 1963-64 walikuja hapa Kenya School of Government to learn about government, how to run government. Walikuja hapa Nairobi na wakafunzwa. Now they are 100 times richer than Kenya. Sasa viongozi wetu ni kupanda tu ndege kwenda Malaysia, kwenda Singapore, kwenda kushangaa vile barabara they have gone for benchmarking. You know they go for benchmarking for 2 weeks, when they come back hakuna hata report. Wako tuna mapicha kwa simu.